Unajua baba, kama hivi siwezi kulipa bisi.
Yeah.
Siwezi kulipa bisi sababu nikilipa bisi wanaambia wana Bill G vraiment mureke agende gucho nyene.
Eh,
Yaani unakutana ni kitu kene kabisa, niko naona wafanzi wako napokelea muziki wangu vizuri.
yeah.
Aisha nawashukuru sana wafanzi wangu sababu
Kaze bakunzi ba K90 TV, kaze mu biganiro byacu, kaze mu kiganiro cyacu cy'uno munsi dufise umuririmbyi wanu wacu mu Burundi abandanya bigira neza, abandanya akora ibitandukanye. Kuri uyu munsi atwiganire byinshi ku byo akora, kungana ko akora umuziki. Ni Bill G, simbeshe?
ya ego.
Bill G ni bon.
Ego ni bon, ndashima.
Kaze muri studio, kaze muri K90 TV.
Ya merci beaucoup, nishajifikia kabisa. Ya.
Asante. Aha Bill G, bishasha udufitiye n'ivyaha?
Mbo jeve mafise ibishasha byinshi cyane ya sababu keneme niko nawategulia wafanzi wangu ni vitu vingi sana. Ya nadhani huu mwaka kabisa utaisha bila siwapati muziki wa mpya kabisa. Ya muziki wa mpya inakuya inaitwa Katika.
Katika.
Ya ni muziki wenye utaishia na huu mwaka kabisa.
Ehe.
Ya.
Sasa unataka watu wamalize wakikatika. Malize waka.
Yeah, ba enjoy, si mwaka unaisha. Ya man.
Bill G, tugiye ku bidumaze gukora, arafise indirimbo zishika kuri zibiri, Ikirori na Gimme Love na collabo na featuring iheruka kugira na Alan.
Ya. Na Gimilova. Ya. Na Alani. Yes.
Duhere ku ndirimbo Gimme Love. Mbe hagiye wayikoreye hehe?
Ya apejewe Gimilova naikore kwa producer itwa Otmis ya habari ya Mukamenge.
Yeah.
Ya njoni nitumika naye. Akisha mwenye alipiga biti anaitwa Alibaba. Ya yeye ndio alipiga biti. Ya nikafanya kazi hiyo ikatoka.
Yeah.
Ya.
Na baadaye ukatoa nyimbo nyingine Ikirori.
Ya nikatoa na muziki mwingine inaitwa Ikirori, lakini Ikirori njo ya kwanza nilitoa kama Bill G.
Yeah.
Ya nikafatisha hiyo Gimilova. Ya nashukuru kabisa sababu hiyo Ikirori nilitumikia kwa Trick. Ya Trick ndio alitumika vyote.
Yeah.
Ya.
Ukiangalia nyimbo zako hizo mbili zote, sema ambazo zimefika. Umeridhika, inaridhisha?
Yes, mie kabisa nitaweza sema kama misiki yangu Kirori na Gimilova yani ni zene ziko zinashika sana huku Burundi. Ya sababu nishapata ma message mengi ya watu wananambia kama wanafuatilia miziki yangu. Ya nitaweza sema sana sana kama Gimilova ni muziki wenye watu wengi sana walipenda. Ya watu wengi walipenda Gimilova na naona Gimilova inanifikisha fasi pengi. Ya sababu kama hivi unajua baba, kama hivi siwezi kulipa bisi.
Yeah.
Siwezi kulipa bisi sababu nikilipa bisi wanaambia wana Bill G vraiment mureke agende gucho nyene. Yaani unakutana ni kitu kene kabisa, niko naona wafanzi wako napokelea muziki wangu vizuri.
Yeah.
Aisha nawashukuru sana wafanzi wangu sababu hawakuwa wananiangusha kabisa. Yeah.
Unaona kwa wanakusupport.
Wananisupport sana, nashukuru sana kwa wafanzi wangu gisi mnanipatia nguvu na mimi sitaacha, anaendelea kabisa.
Sa Bill G, uriko uraraba iyo ndirimbo ugira usohore mu katika utubwiye ko uzosohora mu mpera z'uno mwaka, nubona ko uzohava usanga uyisohoye uteba kuko haciye amezi 2 utasohoye indirimbo, kubera iki?
Mbo je vraiment sio kusema kama ndakawia, sitakawia, yani huu mwezi wa 12 unafika. Ewa nitaachia kabisa. Nitaachia na njoo nitamaliza mwaka. Ya, yani sitakawia kabisa. Sababu unajua sababu gani nataka nitoe katika? Sababu niniona tuko mu siku za kukatika, yani siku za kukatika zinasogelea.
Yeah.
Nikasema acha niwatolee muziki naitwa Katika sababu tuenjoy wote, ya tumalize mwaka vizuri kabisa na wafanzi wangu.
Yeah.
Yep.
Saa kingine ulikuwa na miezi 2 bila kutoa nyimbo. Je, sababu ilikuwa sababu gani? Ilikuwa ni sababu, kwa sababu gani ulikuwa hujatoa nyimbo kwa miezi hiyo miwili?
Ya nitaweza sema sababu hiyo miezi miwili inaisha.
Ya, unajua mimi nitaweza sema wene wako wanatufata wajue kama Bill G, mie sina mtu mwenye ananisaidia katika muziki. Ya, najisuguma mie peke katika muziki. Ya, na hivi nitaweza ambia kwa kusema nikuwe natoa muziki vinakuwa binanivuruga man. Na paka hivi vingaki binanivuruga kusema niingie mu studio nimalize vyote ni nguvu. Ya, na ni kupiga histoire kama hii Gimilova kwa kusema nitoe ni kitu kene kilinivuruga sana, sababu nitaweza shukuru kwa Alibaba.
Yeah.
Sa Alibaba alinitumikia beat, nikatafuta tu franga za kusema niende kurekodi. Ya, njo nikachanga changa baza, unasikia 5000 10000 ili nipate gisi ndatoa Gimilova. Ya, yani nitaweza sema kama mimi nakawia kutoa muziki, yani sababu sina management, sina mtu mwenye ananisuguma mbele, yani ni mie peke kama Bill G.
Yeah. Yeah.
Lakini nadhani huu mwaka unakuya wa 2022, na sitakuwa nakawia tena kutoa muziki, yani nitakuwa nawapatia.
Utakuwa umeshapata management ya.
Ya, so sio kusema ngo nitakuwa nishapata management.
Yeah.
Niko na watu wene watakuwa wananisaidia kama Trick on the Beat atakuwa ananisaidia kwa beat.
Ushaongea. Yeah.
Ya, kama Alibaba atakuwa ananisaidia ni kwa beat na yeye. Ya, pako na wengine jamaa wangu jina yake Alan, anaishi Kongo Bukavu, ni mtu mwenye atakuwa ananisaidia na yeye. Yani nadhani mwaka unakuja hiyo nitakuwa nawapatia vitu vikali sana.
Vitu vizima.
Yes.
Ni kweli na nasikia kuwa mwaka 2022 utakuja ukiwa mwaka kabisa wako, tuseme hivyo.
Yes, takuwa ni mwaka wa Bill G, yani nakuya na mvunduko mkali sana. Hatari blaza.
Kama unapanga mambo makubwa mwaka 2022, je, unapanga kufanya collab na kina nani, kufanya nyimbo kama ngapi, wapi na wapi, mambo kama hayo?
Ya, unajua mimi mwene napangilia kutoa naye muziki kwa huu mwaka unakuja. Yani niko nataka nitoe muziki na Arafro. Ya, sababu Arafro ni mtu nitaweza sema kama ni mkubwa wangu.
Yeah.
Ya, sababu kwa kusema niingie katika muziki, yani na yeye alikuwa imoemo, alinipatia nguvu.
Yeah.
Ananiambia Bill G endelelea, Bill G usikatiki tamaa. Ya, unajua hata muziki wa kwanza wene ninitoa ni Arafro ndio alinisaidia. Yeye ndio alinitolea hata franga ya studio, lakini huyo muziki sikutaka kuupana sababu nilikuwa ningaliki na mayaya kusema ni upane kwenye radio vitu ya hivyo.
Yeah.
Ya, na njoo sasa nikasema kwa huu mwaka unakuja, wana wafanzi wasubiri kitu, mimi na mkubwa wangu Arafro, sababu ni mtu wangu sana mwenye nakuwa naamini.
Yeah.
Ya,
Sasa nyimbo ambazo natarajia kutoa ni nyimbo za style ya aina gani, style ipi, style ya nyimbo tuseme, nyimbo ambazo nataka kuzitoa na unapangilia kutoa nyimbo kama ngapi?
kwa huu mwaka unakuja. So mie kene, yani miziki zene nataka ninitoe, yani siwezi zisema sababu kama hiyo yene inataka imalize mwaka itamalizika na huu mwaka mwingine unakuja. Niko na vitu vingi sana blaza. Ya, niko na vitu vingi vya kufanya. Yani ndatoa miziki ewana nakuya na mvuduko mkali sana. Siwezi sema kama ndatoa na Arafro tu. Pako hata na muziki mwingine ndatoa na Fabi Love. Ya, kwa huu 2022. Ya, pako na ingine nitatoa na Kiriku. Ya, yani niko nakuja kabisa katika kazi. Huu mwaka unakuja, ewa na wafanzi wangu wakuwe gado. Ya, wakuwe gado sababu sitawaangusha. Ni vishasha vingi niko nafanya. Yapo.
Asante sana. Sasa tukimalizia, ni wito gani ambao unaweza kutoa kwa mashabiki na wapenzi wa muziki wa Burundi ambao wanakusikiliza pitia wanakuangalia kupitia K90 TV?
Ya K90 TV, wafanzi wako wanatuangalia, nitawaambia bakue tu katika mkao wa kula, bakue katika mkao wa kula sababu mie Bill G niko nafanya kazi kubwa sana na chapo siyakuwa na manajere, lakini najua ishara kwa nguvu za Mungu ndampata.
Yeah.
Kitu keniteza wambia banisogelee tu katika YouTube yangu inaitwa Bill G Gael, Baende kufanya subscribe sababu wakuwe wa kwanza katika kuangalia kazi zangu, na waende kunipatia nguvu katika YouTube, baingie na katika Facebook jina yangu Billy Sauti, Instagram jina yangu Billy Sauti. Baende pale kabisa wanipatie nguvu sababu niko nafanya kazi mingi ajili yao.
Yeah. Asante sana. Na asante sana kwa wapenzi wote watazamaji wa K90 TV kwa kuwa mmeweza kutuangalia na kuangalia hii interview ambayo tulikuwa tunaifanya na kijana Bill G ambaye kama alivyosikia anakuja na nguvu mpya na kazi mpya nyingi hivi hivyo kabisa, na muendelee kutusikiliza na fanya subscribe na kutoa maoni yenu kwenye video hii na nyingine zitakazofuata. Ni K90 TV. Chao.